Efeso 1 mstari wa 17. Actually nitaanzia mstari, ngoja nianze mstari wa 17 na 18. Nasema Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni mstari ambao wote tunaufahamu, lakini leo kwa ufupi nataka tuangalie kitu kimoja cha muhimu hapa. Alichokuwa anasema kuhusu macho ya mioyo yenu. Tunakwenda kujifunza kuhusu, tuseme, milango ya fahamu, ni kama milango ya fahamu. Kila mtu aseme hivi, milango ya fahamu ya kiroho. Tuseme wote, milango ya fahamu ya kiroho. Kwa kwenye mwili tunafahamu kwamba tuna macho, tuna masikio, tuna pua, tuna ulimi, tuna sense. Bwana Yesu asifiwe. Na kiroho ni hivyo hivyo. Na kwa leo nitafocus zaidi kwenye macho na masikio. Lakini nataka tupite kwenye Biblia kwa haraka haraka tuangalie hivi vitu, kwa sababu amesema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna macho ambayo yanatakiwa yatiwe nuru. Hapa alikuwa anaongelea macho ya damu na nyama. Na kitu kingine ambacho tunakiona hapa kwa haraka haraka, unaweza ukawa na macho lakini usifanyaje? Usione. Bwana Yesu asifiwe. Twende haraka haraka twende Zaburi 34 mstari wa 8. Zaburi 34 mstari wa 8 inasema, onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema, heri mtu yule anayemtumaini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Tuendelee. Najaribu kupitia hizo sense zinazoongelewa kwenye Biblia, jinsi ambavyo utu wetu wa ndani unaongelewa kuwa na milango ya fahamu kama ambavyo utu wetu wa nje unazo. Bwana Yesu asifiwe. Tumeshaona kuhusu kuona macho, tumeshaona kuhusu kuonja. Sasa twende hapo hapo karibu, twende Mithali 20 mstari wa 12. Sikio lisikialo na jicho lionalo, Bwana ndiye aliyefanya yote mawili. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona maandiko vizuri. Sikio lisikialo. Kwa kuna sikio ambalo alifanyaje? Na jicho lionalo. Kwa kuna jicho ambalo alifanyaje? Okay. Turudi Zaburi 119. Nitasoma mstari wa 103. Nasema, mausia yako ni matamu sana kwangu, kupita asali kinywani mwangu. Bwana Yesu asifiwe. Umeona ilivyokuwa specific? Yaani imeelezewa kwa undani kabisa. Sababu ungeweza kusema kule mwingine alikuwa anasema kwamba onjeni muone kwa Bwana ni mwema. Umeona? Lakini hapa imesema mausia yako, maana yake ni neno la Mungu. Yaani vile vitu Mungu anaotuhusia sisi, neno lake kwetu, inasema ni matamu sana kwangu. Je, alikuwa anaongelea utamu wa ulimi wetu wa kawaida au ni rohoni? Mnaonaje hapo? Unaweza ukaonja maneno kwa ulimi wetu wa kawaida wa kula mandazi? Ndio, hapana? Hapana. Kwa hiyo alikuwa anaongelea ufahamu zetu za kiroho, kwamba anasema mausia yako ni matamu sana kupita asali kinywani mwangu. Okay. Twende kwenye andiko lingine. Tutakuwa tumeshamaliza fahamu zote, tumeshazipitia kwenye Biblia. Twende Wakorinto wa pili. Wakorinto wa pili 2:14. Wakorinto wa pili mlango wa pili mstari wa 14 inasema, ila Mungu ashukuriwe anayetushangiliza daima katika Kristo na kuidhihirisha harufu ya kumjua yeye kila mahali kwa kazi yetu. Twende mstari wa 15, 1 2 3. Kwa maana sisi tu manukato ya Kristo mbele ya Mungu, katika wao wanaookolewa na katika wao wanaopotea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilikuwa nataka kwanza, kabla hatujaendelea kuongea, tupitie haya maandiko tuone jinsi Mungu anavyoongelea fahamu za kiroho.
Anavyoongelea masikio, anavyoongelea macho. Bwana Yesu asifiwe. Tumeshaona anavyoongelea macho, masikio, tumeona anavyoongelea nini? Ulimi wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi kwenye somo langu leo, kwa sababu ni fupi, tutafocus zaidi kwenye macho na nini? Na masikio. Macho na masikio. Lakini zote hizo zipo kiroho. Na hapa tumeona amesema sisi tu manukato. Haya manukato yanayoongelewa hapa sio ya perfume tunazopulizia au za miili yetu. Lakini naomba kwa leo tu focus zaidi kwenye macho na masikio. Kwa vile tumeshaweka msingi, twende kwenye Wafalme wa Pili mlango wa 6 mstari wa 12. Hii ni historia ambayo tunaifahamu. Mstari wa 12, Wafalme wa Pili mlango wa 6 mstari wa 12. Nasema, mmojawapo wa watumishi wake akasema, la bwana wangu mfalme, lakini Elisha yule nabii aliye katika Israeli humwambia mfalme wa Israeli maneno uyanenayo katika chumba chako cha kulala. Akasema, enendeni mkamwangalie aliko, nipate kupeleka watu kwenda kumchukua. Akawaambia kwamba tazama yuko Dothan. Kwa hiyo akapeleka huko farasi na magari na jeshi kubwa. Wakafika usiku, wakauzingira mji ule pande zote. Hata asubuhi na mapema mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari, wameuzingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, tufanyeje? Akamjibu, sasa naomba tufocus kwenye huu mstari. Akasema, usiogope, walio nasi ni wengi kuliko walio pamoja nao. Haleluya. Haleluya. Tunaanza kuona umuhimu wa kuwa na macho ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Elisha hapa yeye alikuwa ameshajua kinachoendelea na wala hakuwa katika hali ya kuogopa. Lakini yule mtumishi wake alikuwa ameshasema ole nini? Ole wetu. Alikuwa amesha panic, alikuwa ameshaanza kukimbia kimbia, lakini kumbe kulikuwa kuna watu, majeshi ya kimungu sasa ambao ni mengi kuliko nini? Ni kama kwenye Agano Jipya ambalo anasema wale yule walioko upande wetu ni mkuu, alioko upande wetu ni mkuu kuliko alioko nini? Kinyume nasi. Kwa hiyo sasa nataka tuone hichi kitu ambacho kwamba huyu alikiona, na kwa nini Elisha alikuwa katika hali ya kutetereka, lakini no, mtumishi wake alikuwa katika hali ya kutetereka, lakini Elisha alikuwa katika hali ya kutulia kwa sababu alijua kwamba Mungu yuko upande wake. Bwana Yesu asifiwe. Na naomba niendelee kusoma hapa, kuna kitu nataka tukione. Mstari wa 18 anasema, na alipo mteremkia Elisha akamuomba Bwana akasema, uwapige na kusii watu hawa kwa upofu. Akawapiga kwa upofu sawa sawa na neno la Elisha. Elisha akawaambia, njia hii sio na mji huu sio, nifuateni mimi nami nitawapeleka kwa mtu yule mnayemtafuta. Akawapeleka Samaria. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka tuone kichekesho kilichopo hapa kwamba hao watu walikuja na farasi zao na mikuki na kila kitu, na walikuja kwa macho yao ya damu na nyama. Lakini tunaona Elisha alivyoomba kwamba wapigwe upofu. Kwani waliacha kuona njia? Hapana, kwa sababu aliwaambiaje? Ngoja, kwa nini tunajua kwamba waliona? Ni kwa sababu aliwaambia kwamba alisema akawaambia, njia hii sio na mji huu sio, nifuateni mimi. Wangeweza kumfuata kama hawaoni? Wangeweza wasingeweza? Wasingeweza kumfuata. Kwa hiyo macho yao ya damu ya nyama yalikuwa anaweza fanyaje? Alikuwa anaenda kuona. Na masikio yao yalikuwa anaweza kufanyaje? Lakini masikio na macho yaliyozibwa ni ya nini? Ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ni muhimu sana kuwa alert spiritually, kuwa macho kiroho. Kwa sababu gani? Unaweza ukaongozwa kwenda katika kusudi ambalo sio la kwako. Unaweza ukaanza kutenda kazi katika maisha yako, kumbe unaenda katika reli ambayo nini? Sio ya kwako. Kwa sababu hawa walipelekwa mpaka wakaenda kushikwa huko katikati ya mji, lakini Kwa sababu gani? Na nilipofika, ukiendelea kusoma, utasoma kwa muda wako, lakini Elisha alifika tena akaomba kwamba wafunguliwe macho. Kwa hiyo tunaweza kuona jinsi ambavyo ni mbaya kuwa na macho ambayo hayaoni na masikio ambayo hayafanyaje? Ni mara mia. Sasa tutakwenda kuona kwamba ni mara mia. Usione kwa macho ya kimwili, lakini macho yako ya kiroho yafanyaje? Yatiwe nuru. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna mistari mingine sitasoma, utaenda kusoma kwa muda wako, lakini andika. Huu mstari tunaofahamu wote, Zaburi 119 mstari wa 105 unasema neno lako ni taa nini? Ya miguu yangu. Kwa hiyo neno la Mungu ndiyo taa ya kumulika nini? Hayo macho yetu yatiwe nuru. Bwana Yesu asifiwe. Twende Agano Jipya, twende Mathayo 13. Mathayo 13 mstari wa 10. Wakaja wanafunzi wakamwambia, kwa nini wasema nao kwa mifano? Akajibu akawaambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, bali wao hawakujaliwa. Kwa maana yeyote mwenye kitu atapewa, naye atazidishiwa tele. Lakini yeyote asiye na kitu, hata kile alichonacho atafanyaje? Atanyang'anywa. Mstari wa 13 tunasema, kwa sababu hii nasema nao kwa mifano, kwa kuwa wakitazama hawaoni, na wakisikia hawasikii wala kuelewa. Okay, Bwana Yesu asifiwe. Nitaendelea mstari wa 15 inasema, maana mioyo ya watu hawa imekuwa mizito, na masikio yao hawasikii vyema, na macho yao yamefumbwa, sorry, na macho yao wameyafumba, wasije wakayaona. Sasa hii ni sehemu ya muhimu sana, naomba mnisikize vizuri sana. Wasije wakaona kwa macho yao, wakasikia kwa masikio yao, wakaelewa kwa mioyo yao, wakaongoka, nikafanyaje? Tumeona hilo neno? Naomba yani kama kuna neno utaondoka nalo leo ni hili hapa. Tuna utu wetu wa ndani unazofahamu, kama ambavyo tunaona, tunasikia, tunanusa, tunaonja, tuna sense. Bwana Yesu asifiwe. Leo tumeziangalia fahamu ngapi? Kuona na kufanyaje? Tunavyopokea vitu kutoka nje, na ndio maana sasa hata mtoto wako unatakiwa unahakikisha kwamba hasikilizi wala haoni vitu ambavyo sio vya nini, vya maana, hata kwenye mitandao, hata kwenye nini, kwa sababu vile vitu vinaingia ndani. Tunavyosikia, tunavyoona na kupokea vile vitu kwenye utu wetu wa ndani, achana na macho ya kiroho ya nje ya nyama. Tunavyopokea yale mambo kwenye macho ya kiroho na masikio ya kiroho, yanapita kwenye ile level sasa, kwenye muda wetu wa kutafakari tunaelewa kwa nini. Kwa nini? Mioyo yetu ndio inayoelewa, ndio inayopokea ile kitu tunapokuwa tunatafakari neno la Mungu, tunachoelewa. Alafu tunapoelewa sasa, Biblia inasema tunafanyaje? Tunaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma pale Mathayo inasema wakasije wakaokoka nikawaponya. Ndio maana unaona kuna sehemu nyingine kwenye Biblia anasema kwamba ile Yeremia ngapi? 29 mstari wa 11. Bwana Yesu asifiwe. Watu wangu watakavyo waitwa kwa jina langu wata humble themselves and pray, na ufahamu wa Kiingereza zaidi. Lakini kwa ufupi kwamba wale watu wangu wanasema watu wangu wanaitwa kwa jina langu wakijishusha wakaomba, najaribu kutafsiri hapa hapa. Kwa hiyo wanasema wakageuka kutoka kwenye njia zao mbaya, nitawasikia kutoka mbinguni, nitafanyaje? Nitawaponya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapoelewa na mioyo yetu kwa hiyo sasa cha muhimu sasa cha kuelewa ni kwamba tunatakiwa tuchunge hizo fahamu zetu za kiroho. Na leo tumeongelea hasa macho yetu na masikio yetu yasikie kinachotoka kwa Mungu, lakini tuchukue muda wa kutafakari neno letu, ile neno liingie ndani, lifanyike moja na sisi. Sababu ya hivyo ni ili tufahamu mapenzi ya Mungu kwa hakika. Kuna sehemu nyingine Yesu anasema kondoo zangu wasikia nini? Sauti yangu. Kwa hiyo tunatakiwa sasa tusikie sauti ya Mungu. Tunapokuwa tunasikia sauti ya Mungu, inafika muda ambapo sisi tunaelewa nini? Makusudi ya Mungu. Ili tunatoka kwenye level ya kusikia tu, sio tunaacha kusikia, lakini tunatoka kwenye level ya kusikia tu, bali pia tunajua makusudi ya Mungu katika maisha yetu. Maana tunafika kwenye level katika maisha yako ambapo kwa asilimia kubwa Unakuwa unajua makusudi ya Mungu katika maisha yako, na kwa vitu ambavyo Mungu hajakufunulia sasa ndo anazidi kufunulia kupitia neno lake, kwa vitu ambavyo bado haujafahamu nini mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamenielewa? Haleluya. Wangapi wameondoka na kitu asubuhi ya leo? Amina, tumshangilie Mungu. Karibu kiongozi.